Amejifika kwa mzee wa kanisa ambaye ni deacon. Bwana asifiwe sana. Haleluya. And the pastor naye alimwambia, pastor akamwambia, unajua nini, ndipo umeokoka saa hii. Na vile umeokoka, uliokoka jana. Ile kitu iko, hakuna mzee mwingine ambaye amekufa. Bwana asifiwe sana. Hakuna mzee ambaye amefanya nini? Kijana, hakuna kijana mwingine ambaye leader yule leader mwingine ule alikufa. Now that position, hakuna position yoyote ambayo iko vacant. Bwana asifiwe sana. The journey of a servant. Bwana asifiwe sana. Nimesema kwamba the journey of a servant has many challenges. Bwana asifiwe sana. If you will not stand still, you will not move. Bwana asifiwe sana. You will not do what? Utabaki utasema tu, jamaa mbaya sana, jamaa ni wakora, jamaa wizi, jamaa nini. But in the real sense, hujapeleka mizizi. Bwana asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe unatakikana ulete uamuzi wako. Bwana asifiwe sana. Hata kama kimekuwa hakuna kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Tumesema kwamba in the kanisa or in the church tuko na many parts katika mwili wetu. Ni sisi wenyewe tumesema miili zetu, si ndio? Daniel, hivyo sasa. Kwa hiyo mwili yako kuna nini? Tuanze kwa kichwa. Kuna nini? Kwa kichwa.
Na kichwa kiko na nywele, na macho.
Achia hapo. Bwana asifiwe sana. Unity. Uneta. Endelea.
Kuna masikio.
Kuna masikio. Na kuna mapua. Hiyo ni mbili peke yake. Haya. Michael, niko kwako Jatelo. Tuendelee.
Kuna mdomo.
Ehe,